Am in your presence. It may be hard for me to see, hard for me to understand, but I'll trust in your ways. I quit with all the stress, I quit with all that worry, I quit the sleepless nights. I will trust in your plan. That is what I say. I will trust.
Kwa majina naitwa Enoce Hezron Wanjara, ni mtoto wa tano katika familia ya Caritas na Hezron Wanjara.
Kwa majina anaitwa Sara Friendson Mshiu, ni mtoto wa kwanza katika familia yetu,
Kwa mara ya kwanza kukutana na Sara, pamoja na kwamba Sara alikuwa ni chechemeti, lakini pia Sara nimesoma naye sekondari na tulikwazana miaka kadhaa kwa sababu yeye alihama shule nilikuwa nasoma mimi. Kwa kuna mwaka nilikutana naye Dar es Salaam maeneo ya Wazohiri. Kulikuwa kule vyuoni kwa wanafunzi wa Kristo wa jamii ya Kipentekosti, kuna kikundi kinaitwa Kasfeta. Kwa wao kama wanafunzi wa Kasfeta kutoka Duse, tulikuwa tuna kongamano pale Wazohiri. Kwa hiyo alikuja pamoja na wanafunzi wenzake na mimi nilikuwa natokea chuoni kwetu, nilikuja na wanafunzi wengine. Kwa hiyo ilikuwa kongamano kubwa sana. Na unajua mtu ambaye ni mke wako katika maisha, hata kwa upande wa mabinti pia hivyo hivyo, mtu ambaye ni mwenzake kwa maisha, ukimtazama una sense moyoni, unajua kabisa huyu ndio. Kwa hiyo kuanzia siku ile nilijua, nilihisi moyoni. Kwa hiyo nikaanza mikakati. Haikuwa jambo rahisi. Unajua mtu ambaye mpo naye sehemu moja alafu yeye yuko town anakujua vizuri, haikuwa jambo rahisi. Kwa hiyo nilianza kumuomba Mungu anisaidie, anifanye niwe na ujasiri. Sio jambo lepesi, hata nitakapo naongea naye apate kunielewa. Kwa hiyo ninajua ni Mwenyezi Mungu amenisaidia kwamba mpaka leo hii Sara ni mke wangu.
ni mwanaume wa pekee kwangu kutokana na sifa, niseme sifa mbalimbali. Ana sifa nyingi lakini nitasema chache, mbili tatu. Enoce ni kwanza ni mcha Mungu, lakini pia miongoni mwa wanaume wanaojali na yeye ni mmojawapo. Ana upendo. Kwa kweli ninampenda, ana sifa nyingi. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kukusikiliza. Kukutana na Enoce nilijisikia vizuri, lakini pia siku ananiambia ananipenda na anataka tuoane. Nilishangaa, sikuwahi kufikiri kwa sababu kwanza Enoce nimesoma naye na alikuwa ni rafiki zaidi ya rafiki. Na sikuwahi katika mazingira ya kawaida sikuwahi kufikiri kama itatokea hivyo. Lakini ndio hivyo imetokea, mambo ya Mungu hakuna anayeweza kuyajua. Ninamshukuru Mungu sana. Unajua katika mahusiano kuna moment ambazo wakati mwingine mtu anapitia. Kuna siku moja nakumbuka nilimpigia simu Enoce, alikuwa yuko safarini na anakuja Arusha. Wakati nimempigia simu, amepokea simu, nashangaa anaita jina la mtu mwingine, fulani fulani. Sasa nikaanza kujiuliza, nikasema ina maana huyu mtu afahamu sauti yangu?
Alinipigia simu kwa namba ngeni, nafikiri ilikuwa ni ya mdogo wake. Sasa unajua watu wa Arusha wengi wanafanana sauti. Nikamfananisha sauti na kazini wangu mmoja. Nikaanza kuita Irene, Irene. Nikamwona mtu anitikia, nipe respondi nzuri. Nikasema ni nini? Unajua ukiona safiri njiani kuna wakati pia mawasiliano yanakata kwa sababu ya ile movement ya gari. Kwa kweli kile kitu kilimkwaza Sara.
Lakini kibinadamu nikaanza kuwaza kutokana kwanza na maisha ya kawaida ya mahusiano ambayo watu tunapitia kila siku, au niseme kwa wakati fulani.
Nikawaza kuna mawili. Either labda mimi ananichukuliaje, afahamu sauti yangu, au huyo mtu aliyekuwa anataja jina lake wakati naongea naye kwenye simu. Nikaanza kusema au ana mtu mwingine au ni nini? Yaani niliwaza mambo mawili. Kwa hiyo nilijisikia vibaya.
Nilimuelewesha, nikamwambia Irene ni kazini wangu, amekaa sana Arusha, kwa hiyo mmefanana sana sauti, nimeshindwa kutofautisha sauti, na ukizingatia umetumia namba ngeni. Kwa hiyo kile kitu nikagundua kwamba msichana yoyote, hasa Sara, anapenda kuambiwa kweli. Kwa hiyo nimemjenga katika misingi hiyo ya kumwambia ukweli, anapenda sana anapoambiwa ukweli.
Nilijisikia vizuri baada ya kunielewesha. Kwa sababu mtu aliyekuwa anamtaja katika mazungumzo yangu mimi na yeye, sauti ni kama zilikuwa zimefanana, kwa sababu si unajua watu wa kanda kaskazini.
Kitu kinachonitofautisha na Sara na mabinti wengine, Sara ni binti wa pekee sana. Kwanza ninafahamu Sara amenipenda kwa dhati. Alinipenda jinsi nilivyo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakupenda pengine kutokana na shekeri, mwingine anaweza akakupenda kutokana na pengine muonekano na vitu kama hivyo, lakini Sara alinipenda kama nilivyo. Ninaongea hivi kwa mantiki gani? Sara alinifahamu mimi, alinifahamu mimi vizuri tangu nikiwa sekondari mpaka tumekuwa chuo. Alinipenda nikiwa nina nywele, miaka imekwenda mpaka kipara kimetoka. Sara amenipenda vile nilivyo. Kwa hiyo nimempendea hicho kwamba hata katika mazingira gani atazidi kunipenda mimi.
Naahidi katika maisha yetu ya ndoa, naahidi kumpenda Enoce, kumjali. Nikisema kumpenda pia namaanisha na ndugu zake. Naamini pia naye atafanya vivyo hivyo katika familia yetu.
Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo ni msemo sahihi sana kwangu, jitahidi kuwapenda, kuwaheshimu.
Mungu atusaidie katika maisha yetu ya ndoa, tuweze kuishi maisha ya kupendana, kujaliana.
Ninamwahidi Sara kumpenda. Upendo wetu kati yangu mimi na yeye hautaishia katika uchumba. Upendo unapaswa kuwa endelevu. Niseme tu jambo moja. Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mimi huwa naamini kama utakatifu ni jambo la kutafuta, hata upendo ni jambo la kutafuta. Hizi tunu za kiroho, haya mambo ya kiroho, hizi package za kiroho ni mambo ya kutafuta. Upendo ni jambo la kutafuta, amani ni jambo la kutafuta, utulivu ni jambo la kutafuta.
Kuna siku ilikuwa ni siku ya engagement, tulikutana nyumbani jioni na marafiki zetu. Wakati Enoce anataka kuondoka na marafiki zake, tumeshapata chakula cha usiku. Enoce akaimba wimbo, tukajumuika naye. Unajua Enoce alikuwa na sauti nzuri ya kuimba. Yaani watu walishangaa, unajua saa nyingine mtu anapokutazama muonekano wa nje, yaani ukafanya kitu ambacho hakutazamia, yaani watu wanashangaa. Aliimba wimbo, ninakumbuka ulikuwa ni wimbo gani? Wimbo katika nyimbo za wokovu. Unaimba hivi: Yesu jina hili jema, lichukue daima, jina la faraja, uwe nalo popote.
Ilikuwa ni siku ambayo nimejawa na furaha sana, na hii huwa ni huruka yangu kwamba ninapokuwa nina furaha huwa wakati mwingine ninasikia tu kuimba, na siku hiyo hiyo kitu ikitokeaga kuna kutokujizuia kunatokea. Kwa hiyo sikuangalia mazingira, sikuangalia kuna nani atanishangaa.
Nilishangaa nikasema, Enoce amepata vipi ujasiri huu? Aliimba vizuri. Lakini pia baadhi ya ndugu zangu wakasema, Anajua kuimba naye Enoce akamalizia kwa kusema, jamani, wimbo nilioimba ni Sara alinifundisha.
Tena alinifundisha kwa simu. Na nyakati hizo unajua mkiwa mwanzoni katika mahusiano mambo ni moto moto. Alinipigia simu, tulikuwa tunaimba nyimbo na nyumbani pale nilikuwa na kitabu cha nyimbo za wokovu, akanifundisha wimbo huo.
Kwa hiyo mwenyewe nilijisikia vizuri, nilijisikia vizuri sana. Kwa kweli mpaka kufikia hapa mimi na Enoce tuna kila sababu kumshukuru Mungu, ametusaidia sana mpaka tumemaliza, tumefunga ndoa yetu. Lakini pia nipende kushukuru wazazi wa pande zote mbili, wamekuwa msaada mkubwa katika mawazo, sapoti yao kifedha.
Nipende kuishukuru familia ya kina Sara, mama yetu Ana Mshiu, mama Sara, kwa moyo wake wa pekee. Amekuwa mama mwema wa tofauti sana. Lakini pia nishukuru familia yangu, nimshukuru mama yangu Karitasi Wanjara. Kwa kweli nilikuwa nimezoea kumtania, napenda sana kumtania, nacheka sana nyumbani. Nashukuru familia ya Wanjara kwa ujumla, Wanjara kama Wanjara wamefanya kazi nzuri sana, waendelee hivyo hivyo pia na kwa wengine katika moyo huu wa kujitoa.
Lakini pia nipende kushukuru wazazi wetu wa kiroho akiwemo Pastor Boniface pamoja na baraza lake na kanisa zima kwa ujumla. Wana mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kiroho.
Pamoja na mama mko Mchungaji Mlai, Pastor Pasco, zaidi ya yote pia nimshukuru Pastor Jacobo kwa support ya kila namna. Kwa kweli amekuwa mchango mkubwa sana kwa sisi, mahusiano yetu ameyalea kwa kipekee sana. Amekuwa ni mtu ambaye ametimiza wajibu wake kama baba, tunampenda sana.
Lakini pia nipende kushukuru marafiki, majirani, wamekuwa msaada pia katika kufanikisha jambo letu. Lakini pia nipende kumshukuru Enoce. Tuseme yeye ndo amesababisha tukajumuika pamoja. Aliniona, yeye ndo kasababisha tukio zima hili. Kwa hiyo isingekuwa ni yeye hata nisingekuwa na neno la shukrani. Kwa hiyo shukrani sana kwake na naamini atakuwa baba bora.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify.